Kama unavyofahamu, ninao wito kwa ajili ya taifa langu la Tanzania. Hivi karibuni tumepata taarifa kwamba kuna ugonjwa wa korona ambao umetikisa dunia, lakini vile vile kuna tishio la nzige kuvamia bara letu la Afrika. Tayari maeneo mengi wameathiriwa sana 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 na jeshi kubwa la nzige. Biblia inasema nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu, jeshi kubwa nililotuma kwenu. Kwa hiyo nzige ni jeshi ambalo linaweza kufanya maangamizi, na nzige wanakula miaka, yani athari zake zinaweza kugharimu miaka mingi mbele. Ashukuriwe Mungu wa ajabu sana. Nikiwa hapa Dodoma kwenye maandalizi ya mkutano huu wa uponyaji wa kiungu, nimeshapata dawa ya korona na dawa ya kuzuia nzige. Unaweza ukajiuliza, nabii, unasema umepata dawa kwa namna gani? Biblia inasema yote yanawezekana kwake aaminie. Unafahamu Nabii Musa amewahi kusababisha nzige kwenye taifa la Misri na baadaye akawaondoa wale nzige. Kwa hiyo kwenye mkono wa Mungu uko upako wa kuzuia magonjwa, kuzuia hatari kuhusu taifa, kwa sababu tunaona katika Biblia kulitokea majanga makubwa sana ya magonjwa ambayo yaliitwa tauni kwa wakati ule. Biblia inasema Mfalme Daudi alisimama na kumlilia Mungu alipojenga madhabahu kwenye uwanja wa Arauna. Biblia inasema Mungu akakomesha tauni. Magonjwa ya milipuko yanatoka kwa Ibilisi na yana njia za kuzuia, na dawa ya kuzuia magonjwa haya ya milipuko ni nguvu ya Mungu. Mpaka sasa dawa ya korona haijulikani kwa ulimwengu wa kawaida, lakini mimi kama nabii Mungu amenionyesha dawa, na dawa hii nitaitoa siku ya tarehe 16 kwenye kongamano letu la uponyaji. Tutakuwa na kongamano hapa mjini Dodoma kubwa sana kwenye ukumbi wa Mwalimu JK Nyerere pale chuo cha mipango, kwa ajili ya kuombea taifa na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati tutakapokuwa na ibada hiyo muhimu mbele ya Spika wa Bunge la Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, nitatoa maombi maalum ya kuzuia korona na kuzuia nzige wasiingie kwenye taifa letu la Tanzania. Hawatavuka mipaka na magonjwa haya milipuko hayatavunja vizuizi ambao tutaweka. Tutazuia na shetani hawezi kuvuka mpaka ambao Mungu ameweka. Mtazamaji wangu, ninaamini uko tayari kushiriki maombi hayo muhimu sana. Kongamano hili litakuwa ni kubwa, haijawahi kutokea. Ndio maana tumeliita ni tsunami kwa shetani. Mpango wowote mbaya ambao shetani aliuandaa kwa ajili ya taifa letu la Tanzania utaharibiwa siku hiyo. Pamoja na mengine mengi, bado Mungu amenipa maagizo niweze kusaidia watu katika uponyaji wa kiungu. Uponyaji wa kiungu ni nini? Ninayo karama Mungu alionipa. Nikimwombea mtu anapokea uponyaji. Ninazo shuhuda nyingi, watu wenye HIV wamepona, vilema wamepona, vipofu wameona, viziwi wamesikia, wafu wamefufuliwa. Nakumbuka miaka michache iliyopita hapa hapa Dodoma kwenye ukumbi wa mipango chuo pale, Mungu alifanya muujiza mkubwa sana wa kumfufua binti moja aliyekuwa anaitwa Ana, ambaye alikata roho, wakambeba kutoka nyumbani wakiwa ndugu wengi na kumleta kwenye kituo mahali ambapo tulikuwepo. Nilimwombea na kumwita jina lake, Mungu alimfufua tena. Unaweza ukaona haya mambo kwenye YouTube account yangu, naandika Nabii Joshua Tanzania. Utaona jinsi ambavyo Mungu ananitumia kwa miujiza. Kwa nini ukae nyumbani na ugonjwa wako? Kwa nini ukae nyumbani huna ajira? Kwa nini ukae nyumbani una tishio la kuachika kwenye ndoa yako? Kwa nini ukae nyumbani ingawa wewe ni tasa? Mungu ameleta nabii, amemleta Nabii kwenye hili taifa. Nitakuweko Dodoma. Usikose mwana wa Mungu na kuombea neema, chukua hatua. Abimeleki alikuwa mtu mkubwa sana, lakini Mungu alipomtokea Abimeleki alimwambia Abimeleki, tuma watu waende kwa Nabii Ibrahim, mwende Nabii Ibrahim akuombee, kwa kuwa yeye ni nabii, akikuombea utapona. Wazia jambo hilo, kwa kuwa yeye ni nabii, akikuombea utaishi. Nabii amekuja hapa kwa ajili yako mtazamaji, kwa kuwa nina kipawa cha kinabii, shida yako imefika mwisho. Andika historia mwaka huu kwamba siku fulani na tarehe fulani mwaka fulani nilihudhuria mkutano wa Nabii Joshua na historia maisha yangu ilibadilika. Kama kuna mtu atakuuliza hii nyumba ulijenga, ulipataje uwezo wa kuijenga? Utamwambia nilihudhuria mkutano wa Nabii Joshua, nilipokea upako wa Roho Mtakatifu na maisha yangu yamebadilika. Baada ya kusema maneno haya na kutakia maandalizi mazuri sana ya kuja kwenye kongamano hili la uzinduzi wa program ya Pray for Nation, ambao tutazunguka nchi nzima kuombea nchi yetu. Tutazunguka kila mkoa, na baada ya kutoka hapa tunaingia Singida tarehe 21. Mungu wangu akutunze, Mungu wangu akubariki, na Mungu wangu akupe kibali cha kuungana pamoja na maelfu ya watu watakaokuwepo kwenye ukumbi wa JK Nyerere hapa Dodoma, chuo cha mipango. Kumbuka tutakuwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai pamoja na viongozi wengi wa kitaifa ambao watashiriki kwenye uzinduzi huu mkubwa. Mungu wangu akubariki tena. Amen. Kwa kuwa yeye ni nabii, akikuombea utapona. Wazia jambo hilo, kwa kuwa yeye ni nabii, akikuombea utaishi. Nabii amekuja hapa kwa ajili yako mtazamaji, kwa kuwa nina kipawa cha kinabii, shida yako imefika mwisho. Andika historia mwaka huu kwamba siku fulani na tarehe fulani mwaka fulani nilihudhuria mkutano wa Nabii Joshua na historia maisha yangu ilibadilika. Kama kuna mtu atakuuliza hii nyumba ulijenga, ulipataje uwezo wa kuijenga? Utamwambia nilihudhuria mkutano wa Nabii Joshua, nilipokea upako wa Roho Mtakatifu na maisha yangu yamebadilika. Baada ya kusema maneno haya na kutakia maandalizi mazuri sana ya kuja kwenye kongamano hili la uzinduzi wa program ya Pray for Nation, ambao tutazunguka nchi nzima kuombea nchi yetu. Tutazunguka kila mkoa, na baada ya kutoka hapa tunaingia Singida tarehe 21. Mungu wangu akutunze, Mungu wangu akubariki, na Mungu wangu akupe kibali cha kuungana pamoja na maelfu ya watu watakaokuwepo kwenye ukumbi wa JK Nyerere hapa Dodoma, chuo cha mipango. Kumbuka tutakuwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai pamoja na viongozi wengi wa kitaifa ambao watashiriki kwenye uzinduzi huu mkubwa. Mungu wangu akubariki tena. Amen.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.